Kwa majina mimi naitwa Halima Lukindo, lakini pia ni meneja wa hapa Viva Supermarket. Katika supermarket zote tatu, niko kwa ajili ya kuzisimamia zote tatu, niko na mameneja wenzangu. Lakini kitu ambacho kimetuweka leo ni uzinduzi wa supermarket yetu hii hapa ya Viva Madale. Tumeianza hii safari nadhani ni ndani ya mwaka huu huu, ilikuwa kipindi kama cha mwezi wa 7 mpaka kufikia leo ndo tumeifungua rasmi kama mnavyoona. Na kwa ukanda huu wa Tegeta nzima Wazo nadhani ndio supermarket kubwa. Kwa hiyo tungependa tu kuambia wateja wakazi wa Madale na Wazo kwa ujumla, tumewaletea kitu kikubwa, supermarket ambayo itakuwa ina mahitaji mbalimbali ya nyumbani, vitu vingi, kwa sababu supermarket inatoa huduma za vitu vya nyumbani pamoja na bidhaa zingine kwa ujumla. Kwa hiyo wategemee kupata mahitaji yote wanayoyahitaji kwa sababu ipo na vitu vingi sana, imejikamilisha, yani tumejikamilisha kiufupi.
Okay. Hapo kwa nini mmeamua kufungulia maeneo ya Madale? Nafahamu hii ndio kubwa kuliko zile mbili na kuna maeneo mengi zaidi. Kwa nini mmependelea kufungua area hii?
Kwa area hii kiukweli kidogo kwa jinsi tulivyo research tu kwa haraka haraka hatukugundua kama kuna supermarket kubwa zaidi. Kwa hiyo tumeamua kuwaletea wakazi wa Wazo kitu kikubwa ili waweze kupata huduma zao zote sehemu moja.
Okay, sawa. Tuko na brother pia hapa. Tusogee kidogo hapa. Sijui kwa jina unaitwa nani na una nafasi gani pia?
Naitwa Simon Mnubi, ni manager Viva Supermarket.
Okay. Sawa, hongereni sana kwa hatua hii ambayo umefikia.
Asante.
Okay, far. So far kwenye competition ya supermarket imekuwa ni kubwa sana. Ni kitu gani ambacho umekiona kwa Tegeta ambacho unahisi kabisa wateja wamekuwa wakikikosa mkaamua kufungua Viva hapa?
Kulingana na huduma tunazozitoa na kwa mazingira ya Tegeta, walikosa kitu kikubwa sana ambayo ni huduma ya Viva Supermarket. Kwa sababu tunatoa huduma masaa 24, kitu ambacho wenzetu wengi hawafanyi, ila sisi tunafanya hicho kitu.
Okay.
Na ni tumewaletea supermarket ambayo ni kubwa sana, ina vitu vingi, itakuwa na bakery, itakuwa na upande wa matunda na utakuwa na huduma zingine nyingi. Kwa hiyo tunawakaribisha wakazi wa Tegeta, njia yote ya Wazo, Madale, waje wa shop katika ile duka la Viva Supermarket Madale.
Okay.
Karibuni sana.
Katika kipindi chenu chote cha kufungua supermarket toka mwaka 2013, 2014, kutoka na historia yenu, nataka nifahamu challenge gani ambazo mlikuwa mmekutana nazo zaidi mpaka kufika hapa mlipofika. Pengine mnaweza kawaona kama mmetoka tu from nowhere.
Challenge zilizopo ni upatikanaji wa bidhaa. Kuna wakati bidhaa zinapatikana, kuna wakati bidhaa zinakosekana. Sababu bidhaa zetu nyingi tunatoa nje ya nchi. Hatutumii bidhaa nyingi za hapa Tanzania. Tunachukua nje ya nchi. Kwa hiyo kuna wakati upatikanaji unakuwa ni mchache kulingana na namna na hali ya nchi yetu jinsi ilivyo.
Okay. Sawa, nashukuru sana. Au kuna kingine ziada?
Alafu kwa dada hapa, hii Viva ina maana gani? Maana kuna ni Visa, Viva.
Viva ni umoja wetu wote kwa ujumla, kwa sababu ina mwendelezo, ni Viva la Vida. Kwa hiyo ni umoja.
Sawa. Sawa. Tumemaliza. Asanteni sana.
Salama tu. Vipi?
Uko salama kabisa.
Kabisa. Vipi wewe?
Jina sawa. Jina si nani?
Allen.
Allen.
Yeah.
Okay, sawa. Allen, kutokea Finland, tumeambiwa umetua hapa kuja kushuhudia uzinduzi. Nataka tufahamu kwanza mahusiano yako kati yako wewe na pengine mmiliki wa Viva yako vipi?
Mmiliki wa Viva ni kama mdogo wangu, lakini vile vile ni cousin.
Okay.
Ni mtoto wa mamangu mkubwa.
Okay.
Yeah, so ni ndugu yangu.
Sawa, una experience wewe ya kutembea sehemu mbalimbali, lakini pia una experience ya nchi tofauti tofauti kuhusiana na huduma za supermarket.
Yeah.
Kitu gani ambacho umekiona hapa unaona kabisa hii ni international level ambazo wameweka Viva sasa?
Yeah, kwanza well, bidhaa ni quality and then the service, alafu na location, lakini ni in a very good standard that you can compare with other supermarkets.
Okay.
Yeah.
Sawa. Hii familia yako, right?
Yep.
Sasa tukazungumza nao kidogo.
Sure.
How are you?
Good.
You good?
Yes.
What's your name?
Vanessa.
And you?
Olivia.
You good?
Yes.
Madam, how are you?
I'm very fine, thank you.
What's your name?
Tanya.
Okay. You have seen this supermarket. Maybe you can share with us your experience after seeing this supermarket.
This supermarket looks wonderful. Oh, sorry.
Okay? You can come front.
Yeah, it was a nice experience to come to this supermarket. It's a very nice place, and I really like it.
Yeah.
Seems to be a quality shop.
Okay. This is your first time to be in Tanzania?
No, no, this is my third time.
Yeah, same yeah.
Yes, my third time, but the kids are here for the first time.
Oh, how about the environment in Tanzania.
What is
Is it so hot? Oh?
Onko liian lämmintä täällä?
Yeah.
It's hot. Okay, fine.
Nataka kitu kimoja. So sababu hasa ya kuja Tanzania na familia ni kwa ajili ya kuangalia uzinduzi wa duka hili kubwa au nini hasa kimekuleta nyumbani?
Uzinduzi, lakini vile vile kuwatembelea kuona ndugu na kuleta watoto kwa sababu ni mara ya kwanza. Yeah. Kwa hiyo all that package.
Una muda gani unaishi kule?
Now it's about 17 or 18 years. Yeah, living in Finland, Sweden, and well, some other Europe country, but now I'm based in Finland, Helsinki.
So unakuja tu wakati wa holiday familia na vitu kama hivyo.
Holiday, yeah. Yeah, last time I was here 2 years ago. Yeah, but after the COVID, then I didn't have a time to come. Yeah.
Sasa karibu.
Nashukuru sana, I say. Yeah, shukran sana, bro.
Nyiwa Nursery and Primary School ni shule nzuri yenye mazingira bora ya mwanafunzi kujifunzia. Tunapatikana Kinyerezi karibu na Songas Power Plant, Kinyerezi 1. Mlete mwanao sasa Nyiwa Nursery and Primary School kwa mwaka wa masomo 2023 kuanzia level ya nursery hadi darasa la 7. Kwa takriban miaka 10, Nyiwa Nursery and Primary School imepata tuzo tofauti tofauti kuanzia ngazi ya wilaya, mkoa na hata kitaifa. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0654 76 7756 au 0755 871 625. Nyiwa Nursery and Primary School kwa elimu bora ya mtoto wako.